Tukabili muda mwingi ni pale mtu anapoona tangazo letu anatamani na yeye kutoka kwenye lile tatizo la umeme, yani kwamba ugomvi na nini, anakuwa yeye hapendi. Mwingine unakuta anachanga umeme lakini hajapenda, kwa sababu unakuta mwingine ashinde nyumbani, anahisi ana matumizi madogo kuliko watu wote, kwa hiyo anahisi anaonewa. Sasa anapiga simu anaomba, jamani, mimi nahitaji sub-meter. Yuko peke yake, nyumba frame, unakuta kama ni frame au nyumba za kupangisha wako zaidi ya mmoja, ina maana wawili, watatu, wanne, watano. Sasa changamoto inayokuja ni kwamba akihitaji sub-meter moja, tutakuja tutafunga kwenye hii main meter, italeta umeme mpaka pale. Lakini kumbuka yeye atakuwa kwenye sub-meter, lakini hao wengine huku ambao wanatumia watakuwa wanatumia main direct. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watakuwa hawana sub-meter, ina maana umeme wao wanatoa direct kwenye main meter. Kitu tunachomshauri, ananunua sub-meter mbili. Sub-meter ya kwanza anajifungia binafsi, sub-meter ya pili anawafungia wale wenzake. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba mimi nikinunua uniti zangu 10 nitaziweka, wale wapangaji wenzangu wakinunua umeme wao 50,000 watauweka kwenye ile sub-meter yao. Kwa hiyo kitakachotokea, mimi na wale tutakuwa hamna mtu anayetumia main meter direct. Sisi sote tunategemea sub-meter kupata umeme. Ina maana mimi nikitumia za kwangu mbili zikiisha zitakata. Wale wengine kama wana uniti zao 70 zitabaki. Wale kama wana uniti zao zimeisha zitakata, mimi nitabaki na unit. Kama tukifunga moja, mimi naweza nikawa na unit nyingi, wale wametumia umeme umeisha, umekatika, utakatika kote, kwa sababu kumbuka na mimi pia natumia umeme kwenye ile main meter, na main meter ndio imekata umeme. Kwa hiyo tunashauri watu ambao wanataka kuepukana na huo mgogoro, huenda wako watatu, wanne, watano, ili kutoka lazima achukue sub-meter mbili. Kama kuna mwenzake pia atataka kuadi awepo, tutawatenganisha, ile moja itakayobaki wataendelea kutumia wale wengine mpaka wale wengine watakaponunua kila mtu moja moja ya kwake mpaka mtu wa mwisho. Kwa hiyo kwenye upande wa watu ambao wanahitaji sub-meter na kwenye nyumba zao za kupangisha wako zaidi ya mmoja, kumuuzia sub-meter moja ni ngumu sana. Bora anunue sub-meter mbili, ambayo tutafanya hiyo njia ya kutenganisha kati yake yeye na wapangaji wote, wasiwe wanategemea main meter. Wao wanategemea main meter kuwalisha umeme, lakini sio kwamba anataka kutumia direct. Yeye umeme wake ile ukiisha umkatie binafsi, wale wengine wabaki na umeme.